A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na suratu At-Tin. Kama ilivyokuwa kawaida, nitaanza kuisoma sura mwanzo mpaka mwisho, kisha nitarejea tena kusoma aya kwa aya na kuelekeza baadhi ya nukta muhimu ambazo unatakiwa kuzifahamu, na kazi yako itakuwa ni wewe kuisoma kama ninavyosoma mimi, na ukishaona unasoma vizuri, basi utarekodi voice yako na kuituma katika namba yangu ya WhatsApp ili uweze kusahihishwa. Kwa hiyo nitaanza kusoma kama ifuatavyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wat-tini waz-zaytun wa turi sinin wa hadhal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Fama yukadhibuka ba'du bid-din. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Sadaqallahu al-azim. Namna hiyo ndivyo inavyosomwa suratu At-Tin. Nitarejea tena kusoma aya kwa aya na kuelekeza baadhi ya nuqat. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wat-tini waz-zaytun. Watti, watti, ta ina shadda, kwa hiyo unaposoma unatakiwa uikaze. Wattini, watini, so watin ni, so n ni ni. Wattini wazaitun, wazai, zaitun, zaitun. Wattini wazaitun wa turi sinin wa turi si, wa turi sinin. Tu unavuta kwa sababu kuna wau sakna baada ya dhamma, kisha si kuna ya sakna baada ya kasra pia unavuta. Tayeb, wa turi sinin, sinin, wa turi sinin, turi si, turi sinin. Wa hadha albaladi alamin. Wa hadha, dha, dha, ulimi kwa kwenye meno, dha, dha, dha. Wa hadha albaladi alamin. Wa hadha wasi, wa hadha li, ni wa hadha lam saknal. Wa hadha albaladi alamin, alamin. Wa hadha albaladi alamin. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Laqad, laqad, de, de, de. Dal ina sakna, kwa hiyo kuna qalqala, hiyo ni qalqala sughra, kwa hiyo unafanya de, so laqad, waliosoma laqad khalaqna, la ni laqad, de, de, inasikia kidogo kwa mbali. Laqad khalaqna al-insana fi ah.
Fi ahsani, fi ahsani taqwim, taqwim. Thumma radadnahu, thumma radadnahu, radadnahu, thumma radadnahu, nahu, unavuta. Thumma radadnahu asfala safilin, asfala safilin. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Amanu, unavuta, kuna wao wenye sakna kwanza, a, unavuta amanu. Illa alladhina amanu wa amilu unakimbilia katika swali, wa amilu salihat. Illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum, so falahu, hu m, hu m, falahum ajrun, ajrun, ajrun ghairu mamnun, ajrun ghairu mamnun. Kwa hiyo ukishataja tanwini ajrun unakimbilia ghairu mamnun, so ajrun usigande hapo. Tayeb, falahum ajrun ghairu mamnun, mamnun, mamnun. Falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadhibuka ba'du biddin. Fama, unavuta, kuna alif hapo unavuta. Fama yukadhibuka, yukadh, dhali ina shadda na dha, unakaza, unakaza. Fama yukadhibuka ba'du biddi, biddi. Fama yukadhibuka ba'du biddin. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Alaysa, alaysa, so alaisa, alay, alaysa, alaysa Allah, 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 Allahu, Allahu, alaysa Allahu biahkamil hakimin. Sadaqallahu alazim. Namna hiyo ndivyo inavyosomwa Suratu At-Tin. Kwa hiyo na wewe jitahidi kusoma kama nilivyokuwa nasoma, fatisha kama nilivyokuwa nasoma, jitahidi kukazania, kurakiz, kutilia manani sehemu ambazo nimerejea mara nyingi. Nimerejea mara nyingi ili kufahamisha hatari ya sehemu hizi, na usome kama nilivyosoma mimi. Usiimbe, soma. Kuna baadhi hawasomi, wanaimba. Yaani wanaimba kama wanaimba kasida, wanaimba kama wanaimba nashidi. La, hii unatakiwa usome, unasoma huku unaangalia herufi wapi unasoma. Kwa hiyo ninaposoma mimi pale wakati nafundisha, jitahidi uwe na juzuu au msaafu, unaangalia katika sura sehemu gani nasoma, navuta wapi, nakaza wapi, taib, namna gani natamka herufi, taib, ili uweze kujua kusoma vizuri. Lakini ukitaka kuimba utaimba, utakuwa unaimba madude yasiyofahamika. Qur'ani inasomwa, Qur'ani imeitwa Qur'an kwa sababu ni kitabu chenye kusomwa, si kwenye kuimbwa. Taib. Kwa hiyo wale wenye tabia ya kuimba, kuna wengine wanafunika simu yao, wanafunika msahafu, wanasikiza sauti tu, wanaimba wanaimba, kisha baadaye wanakuja kurekodi, wanarusha voice yao. Unakuta kuna makosa mengi kiasi kwamba mwaka unaona zito, wakati mwingine naona tabu kusikiliza baadhi ya kazi zinazotumiwa na wanafunzi kutokana na yani jinsi gani zilivyokuwa zimesomwa ovyo. Na si kwamba nikimkosoa mtu nimkatisha tamaa kwa sababu hakusoma, alikuwa anaimba. Ndio maana mwanzo kabisa nilianza kusomesha somo la herufi, nikaja hatua kwa hatua ili uwe na uwezo wa kusoma. Taib. Kwa hiyo jitahidi kusoma, si kuimba. Kwa sababu kuna wakati utafika itakuwa ndio mwisho darasa hizi. Sitakuwa naendelea na kazi hii mpaka tumalize msahafu mzima, la. Kuna baadhi itafika nitakuwa nasimama nasubiria wewe usome nikusikilize tu. Kwa hiyo huu ndo msingi naokupa, jitahidi kusoma kama nilivyosoma mimi ili uwe msomaji mzuri wa Qur'ani. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Saudi Luheta.
Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.